Bwana, kuna story very interesting ambayo nimeipata kutoka kwa mwanangu mmoja hivi. Akaniambia bwana, kuna jamaa mmoja ana story ambayo nataka share na wewe, na hii inaweza kawa ni funzo kwa jamii na watu wakajua kwamba nini kilitokea kwenye story hii. Bwana, tujibanze kidogo hapa ili tuweze kupata chochote kitu bwana. Bwana, katika pita pita zangu bwana, nimekutana na mshikaji wangu mmoja bwana, anaitwa Oscar. Akanambia bwana, na mwanangu mmoja anaitwa Omari ana kitu very interesting ambacho nataka kuambia mwenyewe ukakishangaa na jamii ikashangaa. Bwana, kwanza watu wakufahamu wewe ni nani na stori yako yenyewe inahusu nini?
Mimi kwa majina naitwa Omari Kene.
Ndio.
Ya, ni mzaliwa mkoa wa Pwani.
Ndio.
Bwana, stori yangu inahusu yani mahusiano ambayo sio rasmi.
Ndio.
Ya, kwa sababu nakumbuka kipindi kwenye mwaka 2023 hivi nilikuwa na mahusiano. Nishama zangu pale shule pale, nipo zangu mtaani. Sasa nikawa na mwanamke ambaye naishi naye kifupi. Mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Mpaka sasa hivi nikikumbuka nabaki tu maumivu moyoni yani.
No. Pole sana bwana, pole bwana.
Da.
Ehe, tuambie kilichotokea bwana, ndugu yangu. Da. Maana anaanza kuhuzunika hata kabla sijasikia story yenyewe bwana.
Ni kweli ndugu yangu. Bwana yule msichana bwana nikafanikiwa kumpa ujauzito kwa madai yake alivyosema, na ujauzito ni wa kwangu mimi. Mimi kwa mchizi kwa mwanaume sikupinga, nikaendelea kumhudumia yule mwanamke. Ndugu mwandishi wa habari, hicho kitu kinauma sana.
Ndio.
Yaani nilimhudumia kuanzia anaposema ana mimba mpaka anajifungua.
Ndio.
Fulu kwenda kwa wakwe zangu pale, naenda naacha matumizi.
Ndio.
Labda sometime unajua mwanamke akishakuwa na ujauzito ile, oh, mara nataka matunda fulani, sitaki kula hivi, yote ni jukumu langu mimi, sio la familia, ni la kwangu mimi.
Ndio.
Inabidi yote ni cover mimi, nihudumie. Alafu tena kazi kubwa mjomba, kipindi mimi nauza viatu Kariakoo, wapi wapi, kwa sometime unapita hivyo mtaani, labda wanakucheka kama chizi, vipi huyu?
Unauza viatu Kariakoo. Wale mawinga nini?
Mbona kijana bado mdogo, ndio shule saa hizi. Hawajui kichwani na nini mjomba.
Kwa sababu itiru umhudumie tu.
Unaona? Ili ni mahitaji kule yaende, maana ushapeleka rafiki yangu pale kwa mjumbe, si polisi kote. Na maana kuna mchakato mzima pale kwa daftari unakuhusu wewe. Kafika bwana binti yule pale akajifungua. Sasa kujifungua bwana, kwenda kumuona yule mtoto, yani mama yake alikuwa anapinga sana. Yaani toka nilipomuona siku ya kwanza ile, nilivyoenda nikamuona.
Ndio.
Sasa siku nyingine akawa anifanyia hivi. Kumbe kuna mchizi mwingine alikuwa anahudumia
Anahudumia. Kwa hiyo mko mnahudumia watu wawili, wakawa wanahudumia watu wawili kwa wakati mmoja.
watu wawili kwa wakati mmoja.
Ndio.
Alafu sasa mimi hapa, yani mimi najulikana kwamba na mama tu, ila yule mwingine anajulikana na makaka na baba na mjomba, yani familia ni mzima.
Familia. Ndio.
Sasa mimi nabidi pale niende na baza yangu kwenda kudai mtoto nini, nafika pale naambiwa mtoto so kwangu vipi sasa umeniambia una ujauzito wangu mimi, alafu kiangalia nimeshamhudumia, inakuwaje?
Sawa kwako. Na umeolea?
Ndio hivyo sasa. Nikimsikia mama mkwe pale naye yani simuelewi, akasema aha, tafuta kesi mimi niondoke huko mtaa. Nikarudi zangu mtaa, nikaenda kwa mzee nikamshauri, akamwambia kwa sababu amekwambia mapema usipaniki, wewe kubali ujinga. Kama kuna uwezekano kulipa kulipa, kama haiwezekani basi tena nao watalipa kwa godi. Mimi nikasema hicho kipengele sio kweli. Yaani nikalipa huko.
Hicho sio kweli.
Mimi nataka nilipe hapa.
Unataka ulipiwe hapa hapa.
Yaani hapa hapa nimeaso sana huko. Yaani ningesema labda nitafuta kiboda boda na boda boda yangu mpya sasa hivi natembelea mjomba, nisingekuwa nahangaika hangaika hivi.
Huku mtaani.
Yeah. Bana pale mimi nabidi nianzishe ugomvi. Kwa sababu ugomvi mimi nikampiga mwanamke kelbu kazima, bi mkubwa nikamchanganya. Wote kaenda kazima pale, mimi sijakaa, mimi nikaondoka moja kwa moja. Kaka zangu pale mashika yanajua, sijui hasa ambazo nimezipitia naziona.
Naona washikaji mtaani nini hapa? Sawa sawa. Ndio.
Mimi sijaondoka moja kwa moja, sasa nikaa nimejificha zangu kwa mchina sikilizia. Wakaenda mtaani kule wakamchukua brother yule, wakampeleka polisi. Sasa inabidi mimi nirudi, mimi nataka niende pale polisi. Mimi kipengele kiwezekani, nikirudi hapa nimeisha. Ila kuna mwanao kaniambiaje? Yaani hapa hakuna kesi kwa sababu ukiangalia umehudumia. Kama kesi yote inawahusu, kama ukulipa ukulipe, kama inawezekana utasikilizia kwa huko.
Ndio. Ndio.
Mimi mchezi nikaenda kule, brother akatoka, mimi nikaiko ndani. Kama wiki ikapita.
Sasa.
Mzee muda huo, mzee alishaondoka, sema mzee mtu wa mikoani kishaondoka. Mimi wiki nimesugua pale kila siku hata ugali mara nini. Kesi Jumatatu, Jumanne, Jumanne, Jumatatu kama unavyojua mjomba.
Mambo sana.
Yaani hapo bado kwa polisi, hujapelekwa na nili hapo. Hujapelekwa kule mahakamani hapo.
Mahakamani. Huko tu polisi pale.
Yaani kesi yangu mimi bado inaenda kesi ya yaani kesi ya kuua mtu kazima. Na yaani sio kama kazima kabisa kabisa, kuzima kuigiza mjomba. Mtu mara hospitali kwa takiwa 300,000. Da! Mateso tu mjomba. Na ikafika stage kuna mjomba wangu anakaa nilio kwa mkoani huko. Alikuwa kipindi hicho anakaa Kigoma. Akaja naye kutokana na ile kesi nikisha kwa kubwa, maana mchizi stoki. Kila siku ndo hivyo makelele hela zinapotea. Inabidi aje kuja pale kuingilia kati kwa sababu naye kidogo amesoma soma. Ile kesi imewekwa mezani tuzungumze kwanza.
Ndio.
Kuzungumza ile kesi mimi bado mimi na makosa yani.
Una makosa.
Yaani sitambulii kwa familia wala mwanamke mimi nitambui.
Kwa familia akutambui, umeenda kumshambulia.
Kibao kimenigeukia mimi, yani mimi nimechafua pale, nimeshambulia. Nilipotoka ile kuna nanili ile wanaita nanili ile zamana, mimi nilipotoka mjomba, mkwaju wangu mpaka leo unaniona hapa nyumbani nimeenda mara hii.
Dhamana ilivyotoka. Mara moja. Hiyo ilikuwa ni mkoa gani?
Hiyo mkoa wa Pwani hiyo mjomba.
Mkoa wa Pwani. Aisee bwana. Kama unavyoona kidogo tutembee. Kama unavyoona bwana, mchizi hapa leo alikuja kushare na mimi story bwana kwamba alimpa binti ujauzito, lakini sasa kama alivyozungumza akampa binti ujauzito, baadaye binti anajifungua anaambiwa mtoto sio wa kwake. Bwana, haya ni matukio ambayo yamekuwa yakitokea, na hii pia inasababisha hata wanaume pia wakatea ujauzito kwa sababu ya vitu kama hivyo. Wanahisi kama wanakuwa wamepewa ujauzito ambazo sio za kwao, kama tunavyoona mchizi alivyokuwa anafanya. Lakini mabinti pia kitu cha kuwashauri ni kwamba bwana, ujauzito unapokuwa umepewa na mtu mwingine au una tabia kuchanganya wanaume wengi sana, ndio inapelekea matatizo kama haya. Mtu anaweza kusema kwamba bwana ujauzito ni wa kwake, kumbe sio wa kwake, na inaweza kuleta madhara kama haya. Let's say kwa mfano kama jamaa angekuwa ameua kama hivi, ingekuwa ni shida sana. Kwa hiyo jamani, tuwe waaminifu, msiwafanye wanaume wakimbie ujauzito. Lakini pia ningetoa rai kwa wanaume, msikimbie majukumu yenu pale mnapotoa ujauzito kama jamaa alivyokuwa amefanya. Lakini kwa bahati mbaya yule binti akawa amemdanganya, akakuta watu wengi. Na hii tabia tunaona mtaani, watu wengi wanakuwa wanasakizia ujauzito kwa watu, au mtu anapewa ujauzito, watu watatu wanapewa ujauzito, tabia ambayo sio nzuri bwana. Hii ndio story ilikuwa leo mtaani. Leo nilikuwa na jamaa mwanangu sana hapa. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa taarifa yako. Bwana, napatikana YouTube kupitia Msubikhan, lakini mitandao ya kijamii napatikana kama Msubikhan TZ, X, Facebook. Bwana, pia na wewe nikupe unatumia mtandao gani bwana watu wa kufollow?
Bwana, mimi natumia Instagram Ken Actor, pia ni muuzaji wa nguo kwa wanaume. Bei poa tu, bei ya malimao. Karibuni sana.
Haina noma bwana, nashukuru sana bwana, msitoe, tuna support sana. Tunashukuru sana kwa support ambayo mnatupatia. Bwana, wakati mwingine.